Kijichi City Church chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wakukaribisha katika kongamano kubwa kabisa la kufungua lango la uchumi na ndoa. Ni siku 14 za kufungua lango la uzao wa mwanamke kiroho, kiuchumi, kindoa, kielimu na kiafya. Je, uchumba wako umekufa na kusambaratika? Je, ndoa yako inazaa kufa kufa na mapoza? Je, lango la uchumba ama ndoa limefarakanika? Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza. Maana Bwana anasema katika Yeremia 9 mstari wa 17 hadi wa 21, mkawaite wanawake waombolezao, wanawake wenye ustadi, wao wafundishe binti zao kulia, maana mauti imepanda madirishani mwetu. Na mnenaji mkuu katika kongamano hili ni mtumishi wa Mungu Bishop FJ Katunzi. Kongamano hili kubwa kabisa la kufungua lango la uchumba na ndoa litaambatana na mfungo wa siku 14 kwa masaa 12 kila siku. Ni kuanzia Agasti 19 hadi Septemba 1 mwaka 2024. Jumatatu hadi Ijumaa ni kuanzia saa 9 hadi saa 12 kamili jioni. Jumamosi ibada ya kwanza ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi. Na ibada ya pili ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 8 kamili za mchana. Watu wote mnakaribishwa sana.
Oh, nani kama Mungu wa mbinguni? Nani kama Mungu?
Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Unaweza ukazungumza na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754367826, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Vita vya lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu. Kwa leo sehemu ya 9 tunakwenda kujifunza juu ya misingi inayojenga madhabahu, kwamba iko misingi mitano ambayo tunaitumia kwenye kujenga madhabahu. Na misingi hiyo nilisema msingi wa kwanza ni neno la Mungu. Lakini msingi wa pili tukaona ni imani itendayo kazi. Na kwenye kipengele hiki nimefafanua nikataja aina za imani. Kuna aina tatu za imani. Kuna imani ya kawaida, kuna imani itendayo kazi, na kuna imani kipawa. Imani ya kawaida, Yohana 1:12, wote waliompokea amefanyika kuwa wana wa Mungu. Lakini tunapoongelea imani itendayo kazi ni Samueli wa kwanza sura ile ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 31, na nikasisitiza kwamba imani ya namna hii ndiyo imani inayotakiwa unapokuwa unapigana vita vya kimadhabahu. Lakini imani ya tatu ni imani kipawa. Kuna watu ambao Mungu amewapa karama ya imani. Ni tofauti na imani ya kawaida, ni tofauti na imani itendayo kazi, lakini ni imani yenye kipawa ndani, imani karama kama karama. Lakini leo tunakwenda kuangalia msingi wa tatu. Msingi wa tatu ambao unajengwa ama unatakiwa kuwa kwenye madhabahu ni maombi ya vita.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari wa 30 mpaka ule wa 31. Kisha Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana, na kuambiwa, jina lako utaitwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama vipimo viwili vya mbegu, akaizunguka madhabahu. Vita vya kiroho vinapiganwa kwa jinsi ya roho katika madhabahu ya Bwana, na ni lazima uwe na vitu vitano kwenye madhabahu yako. Ikisema madhabahu yako, maana yake kwenye maisha yako. Kwa jambo la kwanza unalopaswa kuwa nalo ni neno la Mungu. Ukisoma Zaburi 107 mstari wa 20, Bwana anasema nalituma neno langu lipate kuponya, lipate kukomboa, lipate kupigania. Bwana anasema nalituma neno langu. Kwa neno linakuwa ni mwongozo ambao mtu anatakiwa awe nao kabla hajaingia vitani. Lakini jambo la pili ama neno lingine ambalo litakusaidia kwenye eneo hilo ni Yeremia 1:12. Anasema mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa madhabahu kama haina neno itakuwa na maneno. Mungu angalii maneno, Mungu analiangalia neno. Lazima uwe na neno linalokuongoza kwenye vita ya kiroho. Kwa msingi wa pili ambao unapaswa kuwa nao ni imani itendayo kazi. Imani itendayo kazi ni tofauti na imani ya kawaida. Imani itendayo kazi utaisoma Waebrania sura ya 11. Utaona watu kadha wa kadha wanatajwa ambao walikuwa na imani itendayo kazi, mmojawapo ni Rahabu. Biblia inasema kwa imani Rahabu yule kahaba. Maana yake hakuwa na imani ya kawaida, alikuwa na imani itendayo kazi. Wakati wana wa Israeli wanakwenda kuiangusha Yeriko, kwa imani huyu mama alisimama. Kwa imani akaweza kuiokoa familia yake. Kwa imani Biblia inasema aliokolewa katika maangamizi. Hakuangamia pamoja nao wanaoangamia kwa sababu ya imani. Waebrania 11 mstari wa 31, Biblia inasema kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Habari za Rahabu kahaba, ukitaka uelewe kwamba alikuwa na imani, utaenda kusoma kitabu cha Yoshua sura ya 2, utampata Rahabu kahaba barabara, jinsi ambavyo pamoja na kwamba hakuwa Mwisraeli, lakini ndani mwake aliposikia habari za wana wa Israeli, yeye aliamini, akawa na imani itendayo kazi, na kwa imani ile ilimsaidia yeye kutokuangamia nao wanaangamia. Kitabu cha Yoshua sura ya 6, asomaye na fahamu. Kwa sababu hakuangamia, tunaiona imani itendayo kazi ikifanya kazi kwenye madhabahu. Kwa vita vya kiroho alivipigana kwa imani. Lakini utatu ambao tunajifunza siku ya leo, msingi wetu wa tatu ambao unatakiwa uwe kwenye madhabahu ya Bwana au madhabahu yetu tunapoenda kupigana vita vya mzaliwa wa kwanza ni maombi, maombi ya vita, maombi ya vita. Kuna aina tatu za maombi. Aina ya kwanza ya maombi ni maombi ya kawaida ambayo kila aliyemwamini Yesu anayo. Haya yanaitwa maombi ya kawaida. Zaburi 2:8, Bwana anasema uniombe nami nitakupa. Haya ni maombi ya kawaida. Lakini aina ya pili ya maombi ni maombi ya vita. Maombi haya ya vita ni aina ya maombi yaombwayo kwa sababu maalum pale wanapopambana na vita vya ulimwengu wa roho vyenye lengo la kuwazuia wasipige hatua fulani za kiroho. Maombi ya vita ni aina ya maombi yaombwayo na watu wa Mungu katika ulimwengu wa roho kimadhabahu, wanapopambana kinyume na madhabahu nyingine. Huwezi kuiziendea hizo madhabahu na maombi ya kawaida. Kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari ule wa 10 hadi ule wa 15. Hata wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgali, nao wakala sikukuu ya Pasaka siku ni ya 14 ya mwezi jioni, katika nchi tambarare ya Yeriko. Nao wakala katika mazao ya nchi ya siku ya pili, kuiandama hiyo sikukuu ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu na bisi hiyo hiyo. Ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuiara hayo mazao ya nchi. Na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanaani mwaka huo. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mma amesimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, Je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri jeshi wa Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu. Akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo simamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Maandiko haya yanatupa picha kwamba kabla ya kwenda kupambana, tunamuona Yoshua ameingia Kanaani na wana wa Israeli. Kwa unaposoma Yoshua sura ya 5 uisome na Yoshua sura ya 6. Kwa sura ya 6 Biblia inasema Yeriko ilikuwa imefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko mikononi mwako. Watu hawa wanakwenda Kanaani, wako Kanaani tayari. Lakini Bwana alimwambia Yoshua, mbele yenu kuna mji wa Yeriko. Labda nieleze kidogo kuhusu Yeriko. Yeriko ni mji uliopo katika nchi ya ahadi. Leo hii inaitwa Israeli. Mji wa Yeriko uko Israeli. Wenyeji wake waliitwa Wakanani. Kwa Wakanani waliishi Yeriko pamoja na mfalme wao wa Kanani. Kwa Bwana akawaambia wana wa Israeli, mtakapoingia katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanani, huu mji wa Yeriko mtauangusha wote, kwa sababu nimeuweka wakfu kwa ajili yangu. Kwa Bwana akasema, msichukue chochote humo ndani, kuanzia binadamu mpaka mali zao zote mtaziangamiza. Lakini Biblia inasema Yeriko ulikuwa ni mji ambao unalindwa na miungu 14 ya Wakanani. Ndio maana Bwana aliwaambia zungukeni siku ya saba, na siku ya saba zunguka mara saba. Kwa ina maana siku moja alikuwa anaangushwa mungu mmoja wa Wakanani. Lakini ambacho nataka hapo kifahamu, kabla Yoshua hajaongoza vita kuendea mji wa Yeriko kama Mungu alivyosema, alianza kufanya maombi ya vita. Soma Yoshua sura ya 5. Biblia inasema Yoshua akainua macho yake kuikabili Yeriko. Maana yake anafanya maombi kabla ya kwenda Yeriko. Kwa haya ni maombi ya vita. Yanapatikana Yoshua sura ile ya 5 mstari wa 10 mpaka wa 15. Unamuona amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Bwana. Kwa Bwana anapojitambulisha kama Bwana wa vita, Bwana anapojitambulisha kama amiri jeshi mkuu, fahamu hapo kuna vita. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba eneo hilo lina vita. Kwa kila eneo ambalo Mungu hujifunua kama amiri jeshi mkuu, fahamu hapo kuna vita.
Kwa Yoshua alifanya maombi ya vita. Kwa Biblia inaeleza kabla hawajaingia Yeriko, kupigana vita ya ana kwa ana, kupigana vita ya mwili ya wazi, walianza kupigana vita ya roho. Ndio maana nilieleza vita vya kiroho vinapiganwa kiroho kwanza kabla ya kupiganwa kimwili. Kwa Yeriko waliipiga kiroho kabla ya kuipiga kimwili. Kwa hapa tunaona Yoshua anaongoza haya maombi. Bwana anamtokea anamwambia Yoshua, kwa sababu umezivaa silaha za kiroho, wale mashujaa wa Yeriko, wafalme wa Yeriko nimeshawaweka mikononi mwako. Kwa hapa msisitizo upo kwenye maombi ya vita. Wengi tunaona Yeriko inaanguka, mnasema ilianguka kwa nyimbo. Wengi wanaimba Yeriko ilianguka kwa sababu ilizungukwa mara 7. Ni kweli ilizungukwa mara 7, lakini walioizunguka hawakuwa mioyo wazi. Kilichosababisha Yeriko ianguke ni maombi yaliyofanywa sura ya 5. Kwa swala la kuzunguka ni jambo lingine la kawaida la kimwili. Kwa nguvu iliyokuwa ndani ya wana wa Israeli wakati wanazunguka ni nguvu ya kiroho. Lakini wanaipata wapi? Wanaipata kwenye maombi ya vita. Kwa lazima Mkristo kabla hujaenda kupambana na madhabahu, madhabahu za kabila lako, madhabahu za ukoo wako, madhabahu za familia yako, lazima kwanza ufanye maombi ya vita. Kwa maombi ya vita ufanywa kabla ya vita. Ndio maana Yesu anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Ukienda Injili ya Luka sura 22 mstari wa 39 hadi 47, unaona Yesu anafanya maombi ya vita kwenye mlima wa Mizeituni. Yesu akaenda kwenye mlima wa Mizeituni, anawaambia wanafunzi wake, nina huzuni kiasi cha kufa, twende tukaombe. Injili ya Luka sura 22. Na Yesu anaeleza kwamba hii ndiyo saa ya ufalme wa giza, ya ufalme wa giza kujiinua juu ya mwana wa Adamu. Kwa maombi haya hayakuwa maombi ya kawaida, yalikuwa ni maombi ya vita aliyafanya Yesu kabla ya kubeba msalaba. Injili ya Luka 22:39 hadi 47. Kwa msalaba ni matokeo ya maombi ya vita kimadhabahu. Kwa unapouona msalaba wa Yesu Kristo ulipatikana kwenye mlima Mizeituni wakati Yesu anaomba. Yale maombi yalikuwa ni maombi ya vita. Ikafika sehemu Yesu anakata tamaa, anasema, Baba yangu, Baba yangu, kikombe hiki naomba kiniepuke. Maana yake vita imekuwa ngumu katika ulimwengu wa roho, vita imekuwa ngumu. Kumbuka Yesu anaomba maombi haya hajafika kwa Pilato. Unapoushangilia msalaba, lazima ushangilie tokea kwenye mlima wa Mizeituni. Unapoona ushindi wa kwenye msalaba ulipatikana kwenye maombi ya vita alivyofanya Yesu. Injili ya Luka sura 22:39-47. Biblia inasema akaomba mpaka matone ya damu. Injili ya Luka sura 22 mstari wa 39. Akatoka akaenda mpaka mlima wa Zeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akasema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika ziki, akazidi sana kuomba, hali ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchi. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Basi alipokuwa katika kusema, tazama mkutano wa watu, na yule Yuda aitwaye Yuda, ambaye ni mmoja wa tenashara, amewatangulia.
Akamkaribia Yesu na kumbusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mahali hapa unamuona Bwana wetu Yesu Kristo anafanya maombi ya vita. Mbele yake kuna msalaba. Maana yake msalaba ni madhabahu ya ukombozi wa mzaliwa wa kwanza kiagano. Msalaba ni madhabahu. Ndio maana pale kwenye msalaba kulikuwepo na neno. Pale kwenye msalaba kulikuwepo na imani. Pale kwenye msalaba kulikuwepo na maombi. Pale kwenye msalaba kulikuwepo na sadaka. Pale kwenye msalaba kulikuwepo na udhihirisho wa nguvu za Mungu. Kwa msalaba ni madhabahu ya ukombozi wa uzao wa mwanamke ambao Mungu mwenyewe anatoa sadaka kwenye hiyo madhabahu, Yohana 3:16. Lakini ukisoma Wakolosai 1 mstari wa 13 na wa 18, Biblia inasema Kristo alitukomboa toka nguvu za giza lini? Msalabani. Na Biblia inamtaja kama Kristo ni mzaliwa wa kwanza. Kwa madhabahu ya ukombozi, madhabahu inayomkomboa mzaliwa wa kwanza kimadhabahu unaiona ni msalaba, ni msalaba, ni msalaba wa Yesu. Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema neno msalaba kwa wanaopotea ni upuzi mtupu, kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa ukiona msalaba kama madhabahu utaona kilichoko msalabani. Lakini ukiona msalaba kama mti utauona mti tu. Kwa Yesu hakuwekwa msalabani bila neno. Yesu alisulubiwa kwa sababu ya neno. Isaya 53 mstari wa 4 na 5 ni neno. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika amechukua huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa Yesu alikuwa anapelekwa msalabani kama madhabahu, kuna neno. Ndio maana alihukumiwa kwanza na kuhani, hakuhukumiwa na mtu wa barabarani. Kwa msalaba kabla haujawepo kuna neno la Mungu pale. Kwa msalaba ni kitu cha kiroho kabisa. Ni madhabahu ya ulimwengu wa roho inayofananishwa na madhabahu aliyoijenga Ibrahim kwenye mlima Moria, Mwanzo 22, anasema Bwana atajipatia. Tunamuona Ibrahim baba yetu wa imani anamtoa Isaka mwana wake wa kiagano. Kitipolojia unaposoma unaona ni ishara ya kuja kwa Masia. Na Yesu alipokuja anatambulishwa kama mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Kwa anakwenda msalabani. Wakati Pilato anamuuliza Yesu kwamba mimi naweza kukuachia, Yesu anamwambia kwa imani mimi nilikuja kwa ajili ya haya. Kwa Yesu anabeba msalaba kwa imani, kwa sababu bila imani hawezi kubeba msalaba. Aliamini yeye ni mwanakondoo wa Mungu anayestahili kuchukua dhambi za ulimwengu. Kwa anamwambia Pilato, mimi nimekuja kwa sababu haya. Utasoma Yohana sura 19 utaona conversation. Lakini Yesu anakwenda msalabani, tumesoma hapa, kabla hajaenda anafanya maombi ya vita. Injili ya Luka sura 22 mstari wa 39 hadi ule mstari wa 47 tunaona Yesu anafanya maombi ya vita. Kwa wale wasomaji wa Biblia mnafahamu kilichotokea. Jambo la tano linalotokea msalabani, Biblia inasema Yesu alipokwisha kutolewa, damu yake kamwagika, nguvu ya Mungu ikashuka, makaburi yakafunuka, nchi ikatetemeka, ikainuka miili ya watakatifu waliolala. Biblia inasema na wale waliokuwepo msalabani wakasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa ukiangalia pale unayaona mambo matano ninayofundisha yako msalabani pale. Ila kama utulii na kuangalia, nimewaambia jambo la kwanza kulikuwepo na neno. Isaya 53:4-5, kuna mtu mmoja kuandika. Lakini Yesu Kristo anasema mimi kwa ajili haya nalikuja. Maana yake anaisimamia imani, anaitetea imani. Pilato anamwambia anaweza kuachia, akamwambia mzee, unapoteza muda. Kwa ajili ya haya nalikuja. Unaiona imani itendayo kazi. Wakati akina mama wanalia, wanamfuata Yesu analia, akageuka akawaangalia wanawake wa Yerusalemu, akasema msinililie mimi, jililieni nyinyi na watoto wenu. Ni imani itendayo kazi. Kwa anakwenda msalaba akiwa na imani. Wakati wengine wanalia, Biblia inasema yeye aliushangilia msalaba, akauazimisha, akaufanya kuwa mkogo wa ujasiri, kwa sababu alikuwa anajua mwanadamu anakwenda kukombolewa kupitia huo msalaba. Kwa ni vizuri usome Biblia na utulie. Lakini Yesu anapelekwa msalabani, anajua yeye ni mwanakondoo wa Mungu.
Kwa lazima damu yake imwagike ili itangaze vita dhidi ya miungu. Ufunuo 5:9-10. Wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamlia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa damu ya Yesu ni sadaka inayotangaza ukombozi dhidi ya madhabahu za kabila, dhidi ya madhabahu za ukoo, dhidi ya madhabahu za familia. Lazima vitu vitano hivyo vione. Lakini Biblia inasema pale msalabani nguvu ya Mungu ilishuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili ya watakatifu. Biblia inasema mpaka wale ambao walikuwa wanamzomea Yesu walipoona udhihirisho wa nguvu za Mungu wakasema huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Kwa maombi ya vita ni ya muhimu kabla ya mapambano. Kwa unapotaka kupambana na madhabahu, lazima kwanza ufanye tathmini kwamba vita hii inayokwenda kupambana ni vita inayohusisha nini na nini. Yesu wakati anaomba alikuwa bahatishi. Alikuwa anajua kuna makuhani, alikuwa anajua kuna Herode, alikuwa anajua kuna watu. Kila anachokiendea alikijua akakiombea. Biblia inasema malaika kutoka mbinguni wakaja wakamtia nguvu. Kwa hii ni aina ya pili ya maombi. Aina ya tatu ya maombi ni maombi kipawa. Haya maombi kipawa wanakuwa nayo watu maalum kwa kazi maalum. Wengi mnafahamu. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Ana binti Fanueli. Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 36 hadi wa 38. Ana binti Fanueli. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake. Mstari wa 37. Naye ni mjane wa miaka 84, aondoke katika hekalu ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Kwa huyu mama maisha yake yote aliamua yeye atakaa hekaluni akiomba. Hicho ni kipawa. Maana yake Mungu aliweka kitu cha maombi ndani mwake. Maisha yake yote hakutoka hekaluni. Kwa maombi ya namna hii kwa mtu wa kawaida hawezi. Lakini huyu Ana binti Fanueli, kwa sababu kilikuwa ni kipawa, alikaa hekaluni. Kwa leo tunapoendelea na maombi ya vita, tumesoma habari za Eliya Mtishbi. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 mstari wa 30 hadi wa 46. Tunamwona mtumishi wa Mungu Eliya wakati anaita watu kwenye ile madhabahu aliyoijenga. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 alianza kufanya maombi ya vita. Wafalme wa Kwanza sura ya 17, miaka 3 na miezi 6. Eliya Mtishbi kabla ya kufanya vita dhidi ya manabii wa Baali alianza kufanya maombi ya vita miaka 3 na miezi 6. Hakwenda kwenye vita bila kujiandaa. Alianza kufanya maombi miaka 3 na miezi 6. Anapambana na madhabahu kiroho kabla hajapambana na madhabahu kimwili. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17 mstari wa kwanza, Biblia inasema basi Eliya Mtishbi na wenyeji wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Kwa hapa tunaona Eliya anamwambia mfalme wa nchi aliyekuwa amejenga madhabahu za miungu, nchi hii haitanyesha mvua mpaka nitakaposema tena. Ukienda Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza, ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa 3, akasema, nenda kajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Kwa hapa anasema mvua haitanyesha baada ya miaka 3 hii. Mungu anamwambia nenda kajionyeshe. Waraka wa Yakobo sura ya 5 Mstari ule wa 17 na wa 18. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Anayenielewa aseme amina. Kwa hapa wana wa Mungu, ninachokufundisha, unapoamua kupambana kiroho, lazima ujenge utamaduni, tena utamaduni wa kiimani wa kufanya maombi ya vita kabla ya. Kwa watu wengi wa Mungu wamepigwa na kugaragazwa kwa sababu wanamchukulia shetani kama ana nguvu hivi. Kwa badala ya kufanya maombi before, badala ya kufanya maombi kabla ya vita, mtu anakwenda kwenye vita ndipo anaanza kuomba akiwa vitani, unanyukwa. Kwa maombi ya vita vya lango na mzaliwa wa kwanza kimadhabahu, hatuanzi kwenda vitani, tunaanza kufanya maombi. Wewe unatangaza pale pale vita wakati una msuli. Maana yake yale maombi ndio yanayokutia nguvu za kwenda kupigana. Injili ya Luka 22:43, malaika wa Bwana akamtia nguvu. Alimtia nguvu wapi? Akiwa kwenye maombi ili abebe msalaba. Sasa wewe uko vitani, jamaa wanakushambulia, wanasema Baba naomba unitie nguvu. Unadondoka mwanangu. Wengi wetu tunapambana vita vya kiroho tukiwa vitani ndio tunaanza kuomba. Mambo yameharibika, umeshakwama, ndio unaanza kufunga kuomba. No, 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 no. Kwa lazima ujipange kwanza. Ufanye maombi ya vita kabla ya vita. Vaeni silaha zote za Mungu ndipo msimame. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa kanisa la Kristo Yesu, wewe ni mzaliwa wa kwanza kiagano, umekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa eneo lolote unalotaka kwenda kufanya biashara, eneo lolote unalotaka kwenda kufanya huduma, eneo lolote unalotakiwa kwenda kujenga, kufanya maisha yako, kwanza fanya utafiti kwamba natoka hapa na kwenda Morogoro. Watu wa Morogoro ni watu wa namna gani? Miungu ya Morogoro ni miungu ya namna gani? Nenda kapeleleze nchi. Lengo la kuelewa haya si kwamba ukayaabudu, lakini unajua nikifika eneo hili napambana na miungu ya aina hii. Vita vya miungu ya majini tofauti na vita vya Mungu ya milimani. Bahati mbaya ukisoma Biblia haraka haraka uelewi. Kama Mungu anataja miungu fulani, Mungu wa Mungu fulani, Mungu wa kabila fulani, wewe unashindwaje kuelewa kabila fulani ina Mungu gani? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Maandiko matakatifu yametaja wazi wazi. Lakini leo sisi tumechukua vita vya kiroho, tumevigledi, tumepiga rura, vyote vinafanana. Unavyoomba Dar es Salaam ndivyo unavyoomba Mwanza. No. Ukienda vijijini ni nadra sana kukuta majini kule vijijini, hasa bara, naongelea bara. Ukienda mikoa ya kule ambayo sio ya pwani, utakuta watu wale wanasumbuliwa sana na mizimu, sio majini. Sasa wewe ukifika kwenye vita unaanza kupiga majini, subiani, si makata. Kwa sababu utamaduni wa watu wale wamejenga vijumba vya mizimu. Kwa principle ya kutumia kwenye kanuni ya kutumia kwenye vita dhidi ya mizimu ni tofauti na kutumia kanuni ya kushambulia majini. Ila kwa sababu jui unachukulia jini ni sasa na mzimu na mzimu sasa na jini, si kweli. Mzimu ni roho za watu waliokufa. Majini yanatokana na gredi ya mapepo ama mashetani au malaika walioasi.
Kwa mtu anayesumbuliwa na mizimu anasumbuliwa na roho za watu waliokufa, mababu, mabibi, wajomba, mashangazi, ndio wanakupanda. Kwa zile tunaita ni family spirit, roho za kifamilia zaidi. Lakini unaposema majini, mapepo, ni grade lingine lile, ni ulimwengu mwingine ule. Lakini mtu anatumia kanuni ile ile na maombi yale yale, utachemka tu. Ndio maana hatuna mpenyo, kwa sababu tunajikoroga na tukifundishwa hatutaki, tunaganda. Kwa somo la maombi ya vita ni lazima lifundishwe. Kwa maombi ya vita ni tofauti na maombi ya kuombea chakula au chai. Lakini ukitumia nguvu ya kuombea chai ndiyo nguvu yako ya maombi, wewe una Mungu aina yote. Unaombea ugali, tena ugali wenyewe unatoa moshi kabisa. Mvuke. Sema Baba, na ndiyo maombi yako ya kila siku. Ukimaliza ugali unaomba usipate ajali kwenye daradara. Kanguvu ni kale kale. Maana yake huwezi kushinda vita vya kiroho kama utakuwa na maombi ya aina moja. Vita vya kiroho na maombi ya vita vinakwenda sambamba. Kwa mahali ambako adui anatumia vita kukushambulia, lazima na wewe utumie silaha za kivita. Kwa maombi ya vita yanadhihirisha uwezo wa kimungu utendao kazi. Waefeso 3:20. Kwa lazima Mkristo ufanye maombi ya vita. Maombi ya vita aliyafanya Nabii Samueli. Samueli wa kwanza ile sura ya 7. Haya yalikuwa ni maombi ya vita ya kurejesha mipaka waliokuwa wamepokonywa wana wa Israeli. Kwa Biblia inasema wa Amaleki wale maadui zao Israeli walipopigwa, Israeli akarudisha mpaka wake. Kwa hiyo lengo la maombi yale ilikuwa ni kunyang'anya na mipaka. Maombi ya vita aliyafanya Musa. Kitabu cha Kutoka 17:8-16, alipokuwa amefika eneo la Refidimu, Waamaleki wamefunga njia, hakuna kupita. Kwa walipoweka zuio mbele ya wana wa Israeli, ilibidi wana wa Israeli wafanye maombi ya vita. Mungu akamwambia Musa, nenda mlimani ukaombe. Maana yake tangaza vita dhidi ya Amaleki. Na ukisoma hayo maandiko, Mungu anasema nitakuwa na vita na Amaleki milele. Maana yake sitafanya amani nao. Kutoka 17:8 hadi 16 utasoma. Kuna maombi ya vita yanafanywa, lengo lake ni kufungua njia mahali ambapo hapana njia. Kwa wewe unapowekewa road block, unapowekewa zuio kibiashara, unapowekewa zuio kihuduma, lazima ufanye maombi ya vita. Aliyekuzuia anatumia silaha gani? Kuna haja gani ya kuomba kama adui ana nguvu? Tunaomba ili tutiwe nguvu za kumzidi yule adui. Luka 22:43, Mungu akutie nguvu. Biblia inasema Yoshua akabeba silaha akaenda kupambana. Mikono ya Musa ilipoinuliwa, wana wa Israeli kwenye uwanja wa vita wakashinda. Musa alikuwa kwenye maombi, Yoshua alikuwa kwenye uwanja wa vita. Lakini unaona nguvu toka kwenye mlima wa maombi, toka kwenye mlima wa maombi zinasafiri kwenye ulimwengu wa roho kwenda kumsaidia mpiganaji kwenye uwanja wa vita. Yeye akawa anafikiria kwamba Musa akashusha mikono, wana wa Israeli wakapigwa mbele ya Amaleki. Ndipo Huri na Haruni wakamshikilia Musa mikono iendelee kukaa juu ili nguvu ya Mungu iendelee kuwa transformed. Maana yake ukizuia maombi, ukayaondoa maombi haya ya vita, huwezi kushinda madhabahu za Waamaleki. Kwa kama kuna mtu anakuambia hakuna madhabahu zinazosimama kinyume na sisi, Yesu amekufa bure msalabani. Kwa kuna watu mnadanganywa, mnaambiwa hakuna vita, kisha okoka hakuna vita, hakuna vita. Wokovu maana yake ni vita, wokovu sio starehe. Bwana anasema vaa silaha. Mimi mchungaji nakwambia ukiokoka hakuna vita. Hapana, vita vipo. Ukivaa silaha maana yake umetangaza vita. Ile miungu ya kabila lako, ile miungu ya familia yako, ile miungu ya ukoo wako inakuita adui. Kwa wewe kwa sababu utambiki, wewe kwa sababu upigi ramli, wewe kwa sababu ushirikiani nao kwenye mambo ya kimila na mila, watakuona adui yao kiroho. Kwa ni lazima Mkristo, kama lango la mzaliwa wa kwanza kikabila, kama lango la mzaliwa wa kwanza kiukoo, kama lango la mzaliwa wa kwanza kifamilia, Jipange ujifunze kanuni za maombi ya vita. La sivyo utarara, utanyolewa nywele. La sivyo utazalilika kwenye ulimwengu wa roho. Leo Wakristo wangapi wameokoka wanakabwa? Leo Wakristo wangapi wameokoka wanadhalilishwa, wanararwa na majini? Leo Wakristo wangapi wameokoka wananigwa? Leo Wakristo wangapi ambao maisha yao yamekwama, hawana hata chakula, hakuna riziki kwenye maisha yao, rundo tu. Kwa tuwaambie kwamba hawajaokoka? Hapana, wokovu wanao. Lakini inawezekana hawakufundishwa maombi, wakapigwa uwanjani. Kwenye lango lolote unalotarajia kupita kufanya chochote, kuna vita langoni. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8. Biblia inasema walichagua miungu mipya, ndipo kawepo vita langoni. Wanakwambia upiti, wewe unasema napita, wanatangaza vita langoni. Kwa leo wewe unakataaje kufanya vita langoni? Naambia hakuna vita bwana, yote yaliisha Kalvari. Nakubali yameisha kwa yeye anayesema yaishe. Kwa ni lazima upigane vita. Biblia inasema walichagua miungu mipya, ndipo kulipokuwa na vita langoni. Kwenye lango la soko kuna vita, kwenye lango la elimu kuna vita, kwenye lango la biashara kuna vita, kwenye lango la ndoa kuna vita. Lazima uipigane wewe unayetaka kupita kwenye hilo lango. Ezekieli sura ya 11 mstari wa kwanza hadi 13, vita langoni. Anaeleza waziwazi, anasema Roho akaniinua akanipeleka kwenye lango la mji. Mji wa wapi? Wa Dar es Salaam. Mji wa wapi? Wa Arusha. Mji wa wapi? Wa Mwanza. Mji wa wapi? Wa kwako unakoishi huko. Lakini anasema kwenye lango la mji nikakuta watu 25 watungao ovu wanaofanya manuizo. Kwa manuizo haya yanafanywa kwenye lango, wanatangaza vita. Kila anayeingia hapa asiye upande wetu, akiingia ndani ya mji huu asipate faida, bali awe nyama na mji wake uwe sufuria. Ndipo Bwana akamtuma nabii Ezekieli aende asimame kwenye lango la mji akatabiri. Kutabiri maana yake ni kuomba. Unaposema kutabiri maana yake unatamka neno against neno. Kuna neno gani lipo kwenye mlango? Hapo huwezi kufanya biashara mpaka uone wazee. Tunalibatilisha lile neno kwa kuelewa wazee wanasemaga nini kwenye mji. Lakini ukipuuza kwamba wazee hawapo, wewe kaa mbinguni tu. Duniani huwezi, hapa duniani hapa. Ni lazima tupeleleze kwamba wanaotawala maeneo yetu, wanaotawala mifumo, wanaotawala kisekta ni akina nani, ili tuwadhibiti kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kama utakwenda na maombi haya ya chai chai haya maombi hayawezi kusaidia. Haya maombi yanakusaidia tu ugali usikunige. Lakini tunapoingia kwenye field ya vita, lazima ujipange sawa sawa. Ukiyakataa maombi ya vita, wafa. Kama Yesu alipigana vita kwenye ulimwengu wa roho, wewe unakataaje kupigana? Kumwimbia Yesu nyimbo peke yake hakusaidii. Anasema mvaeni Yesu Kristo, vaa chapa zake, pambana. Kwa ni lazima tuchore michoro, tuchore ramani tunapotaka kupita, ili wanapoweka mazuio wanakuta na sisi tumejipanga. Nabii Ezekiel alipoomba, Biblia inasema Pelatia mwana wa Benaya akafa. Lakini leo unaweza ukawa na jaziba, Mungu amesema wachawi wasiishi. Unaweza kuua mchawi wewe au unaongea tu? Kwa andiko kilibeba vibaya, una nguvu ya Mungu, linakuua. Unaenda kupambana na adui ana silaha kama Goliati. Lazima uanze na maombi. Lakini ukichukua maandiko kienyeji kienyeji, Mungu amesema mwanamke mchawi, mwanamume mchawi asiishi, unaanza kuzunguka wakati maombi yako huku umeshikilia mahindi mkononi. We, Yesu anasema namna hii haiwezekani mpaka kufunga na kuomba. Wewe unasema inawezekana. Kwa lazima tufundishane maombi ya vita. Na madhabahu ina vita, ni lazima maombi ya vita, sio maombi haya Baba uliye mbinguni. Wanafunzi wa Yesu wakafika sehemu wakamwambia Mwalimu, kwa hali hii tufundishe kuomba. Si kwamba walikuwa hawaombi. Wanaona kabisa XX large inawasumbua. Kila wakiweka mkono mtu afunguki. Kila wakifanya hivi afunguki. Ile mama analalamika, anaambia Mwalimu, nimemleta mwanangu kwa wanafunzi wako, hawakuweza. Yesu akasema mleteni hapa. Akaweka mkono, akafunguliwa. Baada ya kufunguliwa wakamfuata Mwalimu, ona sasa tukuweza. Lakini leo wewe ukishindwa, ujiulizi kwa nini nimeshindwa, unatafuta kanisa lingine. Na yenyewe likishindwa, unatafuta kanisa lingine. Na yenyewe ikishindwa, mwisho kwa mganga wa kienyeji. Kwa ni lazima uelewe Kwamba vita ukiona imekuwa kali, kaa chini, jipange. Usiende vitani bila kuwa na Mungu wa vita. Samueli wa kwanza sura ya 4, Israeli ukwenda vitani bila kuwa na maombi ya vita. Sanduku la agano likachukuliwa, wao wenyewe wakafa watu wengi mno, kwa sababu walipanga vita bila kujipanga kiroho. Ninalotaka nikufundishe vita vya lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu, ni lazima uwe na maombi ya vita. Hilo ndio pointi namba 3 ama msingi wa 3. Kwa lengo la mafundisho haya sio kutia kwenye mfuko wa mchungaji. Tunataka ujipange, uanze kuomba kivingine. Lengo la fundisho hili ujipange. Kama unaona injini yako haiendi, tafuta mafundi overall, fumua injini isuke upya ili kazi iweze kwenda. Kuna maeneo tumekwenda bila kutathmini, tukabanwa mbavu. Jaziba hazijawahi kuokoa, utaratibu unaokoa. Maombi aliyoomba Yesu Luka 22 hakuyaomba Luka 20, Luka 6. Ni tofauti. Tofauti ya approach na tofauti ya shughuli. Kwa wewe kama mzaliwa wa kwanza, ondoka kwenye mazingira ya kujifanya mtoto mdogo kiroho. Fika sehemu, jifunze vitu vikubwa. Na najua kuna watu wengi hawaelewi maombi ya vita ni yapi. Na ni wengi. Kwa sababu hatujafundisha watu kweli kuhusu maombi ya vita, tunapiga maombi in general. Kwa nakuta kwenye kuomba kwetu tunakopi na kupaste, alivyoomba huyu ndivyo huyu anavyoomba. Hatuwezi kupenya. Kuna maombi mengine lazima tuende underground. Watu wanakwenda kuomba usiku, wewe unaenda mchana. Anaanza Musa alafu anafuata Yoshua. Kwa ni lazima tuwe na timu za maombi zinazoomba. Tukiamua hapa watu waende Kinondoni, waende wakaombe. Kuna timu inaenda Kinondoni, nyingine inaenda Ilala, nyingine inaenda Temeke, nyingine inaenda Kigamboni, ili kukamata malango. Tunataka kufungua malango ya soko, malango ya biashara, malango ya uchumi. Kuna watu lazima watangulie Kariakoo sokoni, wafanye yale ambayo yanataka kutamkwa, waiambie we madhabahu ya Kariakoo, achia hela. Wanakwenda kuomba saa 8, saa 6, wanapita kiaina, piga mnazi moja, piga huku, piga huku, wanaizunguka Kariakoo. Halafu wanageuza uteka, wanawapa wapendwa wanaofanya biashara maeneo yao wapate hela. Lakini sisi tunaomba Baba, tunaikamata Kariakoo, tunaikamatia kijiji. Maombi ya vita yanapigana very technical, sio kwa jazba. Ukienda kwa jazba wewe unaliwa. Hii ni maombi ya kawaida ya ibada. Kwa ni lazima tukae chini, naongea na kanisa, lazima tukae chini tugawane timu. Wawepo watu wanaomba Chanika, wawepo watu wanaomba Ubungo, wawepo watu wanaomba Kigamboni, wawepo watu wanaomba kimkakati. What is going on Kigamboni? Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Inua mikono yako juu, sema ee Yesu, na kuinulia mikono. Inua mikono yako, tulia. Inua kabisa viganja hivyo. Baba, mikono ni ishara ya kushika. Wako watu ambao wamezuiwa kushika. Ninaona katika ulimwengu wa roho unanyang'anywa kiganja. Kuna watu 7 7 7 kwa namba ambao hamna mikono. Wakaenda kwa waganga wa nyota, wakaichukua mikono yako, wakampa yule mtu. Uganga uliofanywa kwako ni uganga wa nyota. Kuna mwingine una nyota ya kifalme, nyota ya utawala. Waliichukua kwenye mikono yako, wakakufunga kwa mganga, wakakunyang'anya mkono ili usitawale. Piga kelele na kuapisha kwa moto. Wako 7 mlionyang'anywa mikono, hamna mikono tena. Wana kitu. Alitasalia jiwe juu ya jiwe, halitasalia mzimu juu ya mzimu, halitasalia pepo juu ya pepo. Kaburi linafunuka. Inua mikono yako, kuna kaburi. Moto kwenye kisigino. Rudia maneno haya, sema: ee Bwana Yesu, walionipeperusha leo nawapeperusha kwa jina la Yesu. We kuzimu, toka We kuzimu, toka. We giza, toka. We pepo, toka. We upinzani, toka. We jini, toka. We giza, na kuvua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, napambana leo na leo ninashinda. Inua mikono, sema wewe mikono ubarikiwe sasa. Utashika vinavyoshikika, utatawala vinavyotawalika. Wewe mikono uzae sana, ukaongezeke na ukazidi. Kila nitakaloligusa kwa mikono hii likastawi, likafanikiwe. Inua mikono yako juu na maliza. Pepo chuma ulete, kuzaa kufa kufa, kuzaa mapooza uliyokuwa umewekwa kwenye mikono kimadhabahu, sasa hii mikono imebarikiwa. Sasa mikono yako imebarikiwa. Narudia, sasa mikono yako imebarikiwa. Narudia tena, sasa mikono yake imebarikiwa. Narudia tena, sasa mikono yake imebarikiwa. Mshangilie Bwana kwa makofi kabisa. Bado hujaamini. Uliyeegemea kwenye kiti, piga makofi kwanza. Punga mikono yako kila moja, punga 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 punga. Hii ni mikono iliyobarikiwa tangu sasa. Utashika vinavyoshikika, utatawala vinavyotawalika, utaandika vinavyoandikika, utamiliki vinavyomilikika, utamiliki vinavyomilikika. Nasema utaandika vinavyoandikika. Wewe endelea, nasema utamiliki vinavyomilikika, utamiliki vinavyomilikika. Narudia tena, utamiliki vinavyomilikika, utatawala vinavyotawaliwa. Punga mikono yako, bado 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 bado. Ulichonyang'anywa kinarudi, ulichonyang'anywa kinarudi. Punga mikono yako, punga mikono yako, punga mikono yako, punga punga punga.
Kijichi City Church chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wakukaribisha katika kongamano kubwa kabisa la kufungua lango la uchumi na ndoa. Ni siku 14 za kufungua lango la uzao wa mwanamke kiroho, kiuchumi, kindoa, kielimu na kiafya. Je, uchumba wako umekufa na kusambaratika? Je, ndoa yako inazaa kufa kufa na mapoza? Je, lango la uchumba ama ndoa limefarakanika? Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza. Maana Bwana anasema katika Yeremia 9 mstari wa 17 hadi wa 21, mkawaite wanawake waombolezao, wanawake wenye ustadi, wao wafundishe binti zao kulia, maana mauti imepanda madirishani mwetu. Na mnenaji mkuu katika kongamano hili ni mtumishi wa Mungu Bishop FJ Katunzi. Kongamano hili kubwa kabisa la kufungua lango la uchumba na ndoa litaambatana na mfungo wa siku 14 kwa masaa 12 kila siku. Ni kuanzia Agasti 19 hadi Septemba 1 mwaka 2024. Jumatatu hadi Ijumaa ni kuanzia saa 9 hadi saa 12 kamili jioni. Jumamosi ibada ya kwanza ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi. Na ibada ya pili ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 8 kamili za mchana. Watu wote mnakaribishwa sana.
Oh, nani kama Mungu wa mbinguni? Nani kama Mungu?
Shereim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki
Kwa dola 3,900.
Safari ni Oktoba 14 hadi 27 mwaka 2024.
Kwa dola 3,900 tu kwa siku 14. Nchini Israeli utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10. Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Unaweza ukazungumza na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.